Karibu ndugu watazamaji, niliyowapo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo ndugu zangu, tunaendelea na kutafsiriana ndoto, tunaendelea kuelekezana tiba. Kwa hiyo siku ya leo naombeni mnitekeleze na mnisikilize, muweze mkaelekeza sikio katika mada zetu hizi. Samanini kidogo kwa sababu ninaweza kuwa siku ya leo sauti yangu ikawa na hitilafu kidogo, kutokana nimepata na hitilafu ya mafua kidogo. Kwa hiyo ningependa kuwaomba samahani wasikilizaji, mnaweza mkakwazika na sauti kidogo, lakini tuvumiliane kwa sababu sina budi kuwapa chakula, sina budi kuendelea kuwapa elimu kwa mazingira yoyote na hali yoyote niliyokuwa nayo. Dr. Chikalamoto siku ya leo ningependa kuzungumzia maana ya ndoto, ndoto na maana zake, kwa sababu siku zote watu kama nilivyokuwa nikieleza katika vipindi vya nyuma, wamekuwa wakiota ndoto za aina mbalimbali, wamekuwa wakipata maono mbalimbali katika ndoto. Na ndoto nilishawaeleza hapo awali, hakuna ndoto ambayo utakuwa unaota inakuwa haina maana, inakuwa haina dalili zake. Kwa hiyo unapoota ndoto yoyote, ujue ile ndoto ina tafsiri yake na maana zake. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia ile ndoto. Kuna watu wengine wakiota wanasema sikumbuki ndoto, kuna watu wengine wanazikumbuka ndoto. Kama hukumbuki ndoto, basi wewe una hitilafu, ujue kwamba wewe una vifungo, ujue kwamba wewe una uchawi, kwa sababu usipokumbuka ndoto utakuwa unaletewa ndoto katika ulimwengu wa ndoto, lakini unakuwa ni mtu ambaye zile ndoto zinakuja na kuondoka. Sasa utaletewa taarifa. Sasa utakapoletewa taarifa hautaielewa na hautaikumbuka, kwa hiyo utakuta kwamba ile ndoto inapita. Kwa hiyo unakuta matatizo yamesha kutokea wakati tayari umeshaletewa indicator na ukajulishwa kwamba kuna tatizo linakuja. Kwa hiyo jitahidini, unapoona kuna unaota ndoto lakini unazisahau, unaota ndoto unajisahau, jua kwamba hilo ni tatizo, jua hilo ni tatizo, na hilo tatizo lazima ulitatue, kwa sababu mipango yako mingi utakuwa ukiipanga inakuwa ni yenye kuharibika na yenye ni kukwama, kwa sababu unakuwa si mtu mwenye kukumbuka ndoto na si mtu mwenye kuzifuatilia zile ripoti ambazo unaziletewa katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo ulimwengu wa ndoto katika maisha ni muhimu sana, na nilitaka kurudia tena, ni umuhimu muhimu sana. Kwa hiyo siku ya leo ningependa tuendelee katika mlolongo wetu wa ndoto, ndoto na maana zake. Nataka niueleze mtu saa ingine ukiota ndoto, mtu unaweza ukaota ndoto. Kuna watu wengine ukiota umelala, unaota ndoto unapanda mlimani, unapanda mlimani, ukishapanda mlimani unafika kileleni, ukishafika kwenye kile kilele unakuta kwamba hutamani kushuka, yaani hutamani kushuka, unatamani ukae huko huko. Jua hiyo ni ndoto ambayo inakupa ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye unakwenda kufanikiwa, wewe ni mtu ambaye unakwenda, mambo yako yanakwenda kufunguka, yaani wewe ni mtu ambaye unakwenda kupanda kimaisha na unakwenda kuwa ni mtu maarufu na unakwenda kuwa ni mtu ambaye mwenye mafanikio katika biashara yako. Vile vile unaweza mtu akaota ndoto kwamba anakuwa rais. Yaani mtu unaota kwamba wewe unakuwa ni kiongozi, yaani unakuwa rais, yaani rais wa nchi fulani au kiongozi wa nchi fulani. Sasa ujue kwamba hiyo ndoto hiyo nayo inakuonyesha ni mtu ambaye unakwenda kuinuka katika uchumi wako, unakwenda kuinuka katika biashara zako, unakwenda kufanikiwa kwenye lile jambo ambalo unalifanya, unakwenda kufanikiwa kwenye lile jambo ambalo tayari umeshapewa ahadi. Kwa hiyo jitahidi kulifanyia kazi hilo ndoto hiyo, nayo ni ndoto yenye ishara ya kukuletea mafanikio katika maisha yako. Vile vile mtu unaweza ukaota una mtu anaota saa ingine anaota anaokota zile sarafu za zamani. Unaokota kuna pesa nyingi zile sarafu za zamani. Haijalishi ni sarafu za nchi gani, zinaweza kuwa ni sarafu za nchi za aina mbalimbali. Ukiota unaokota zile pesa, ujue kwamba nayo ni ishara ya wewe kwenda kufunguliwa mambo yako, ishara ya mambo yako kwenda kufunguka. Hizo ni ndoto zenye mafanikio. Vile vile ndoto kama nyingine unaweza ukaota unahifadhi pesa benki, unahifadhi pesa benki, kwamba huna pesa benki, au hata unaweza kuwa una pesa benki, wewe ikakujia ndoto katika usingizi kwamba unahifadhi pesa benki, ujue kwamba ni ishara ya kwamba wewe unaenda kufunguka mambo yako, na wewe unaenda kuwa ni mtu mwenye mafanikio, unaenda kuwa ni mtu mwenye kuinuliwa katika mambo yako. Hizo ni ndoto ambazo inatakiwa mtu uzifuatilie kwa umakini sana. Ndoto vile vile nyingine ukiota kwamba unafanya mtihani, ukiota unafanya mtihani Alafu ule mtihani umefaulu kwa kiwango kikubwa sana, umepata maksi kubwa sana, umekuwa ni mtu namba moja katika mtihani, au umepata zile maksi ambazo zinamfanya mtu apasi kwenda sehemu nyingine. Jua wewe unaelekea kwenda kwenye mafanikio, unaelekea kwenda kufanikiwa, mambo yako yanaenda kufunguka, riziki zako zinaenda kufunguka. Kwa hiyo ni ndoto ambazo zinakupa ishara ya wewe kuwa kwamba unaenda kufanikiwa kwenye mambo yako. Unaweza vile vile ukaota kwamba vitu ambavyo viko katika mafungu, yani mafungu matatu matatu, lakini vitu yani kama vitu vitatu vitatu ambavyo viko katika mafungu saba. Hizo ndoto wakati mwingine zinawaijia watu. Vitu viko kwenye viku vitatu vitatu, lakini vile vitatu ukivihesabu viko kwenye mafungu saba. Jua kwamba hiyo ni namba ya wewe kwenda kufanikiwa kwenye maisha yako. Jua ni kwamba wewe unaenda kuwa ni mtu mwingine katika maisha yako. Kwa hiyo ni ndoto ya kufuatilia. Ndoto ya mwisho kwa siku ya leo ambayo nataka muweze mkaijua ni ndoto ambayo mtu ukiota unakuta kuna namba ambazo ni saba saba, yaani unaweza kukuta saba zikiwa ziko tatu, umefika sehemu ukakuta kuna sehemu imeandikwa 7773. Hizo zinakuingia katika ulimwengu wa ndoto. Jua sasa wewe unaenda kufunguliwa katika kifungo kikubwa sana, katika namba kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, kuweni makini mnapokuwa mnaota ndoto, ziwe zenye tafsiri na ziwe zenye kuzifuatilia. Na siku ya leo nataka niwaeleze kitu kimoja. Hizi ndoto unaweza ukaziota, lakini usitegemee kuota tu. Kuna kufanya wewe ukaweza kufikia malengo ya maisha yako. Kuna kufanya wewe ukaweza kufanikiwa kama jinsi zilivyokuelekeza. Kuna kufanya wewe ukawa ni mtu mkubwa. Kuna vikwazo vya kufanya mtu asiwezi akafanikiwa kwenye maisha yake. Mtu hata riziki inapokuwa inakuja kwenye maisha yako, usipokuwa tayari kuipokea riziki kwa ukubwa wake ule, unaweza kukuta ukaipokea kwa udogo tofauti na ulivyokuwa unatakiwa upokee kwa ukubwa. Kwa hiyo jitahidi unapokuwa ni mtu mwenye kuota ndoto hizi, jitahidi kuangalia, je, wewe huna vikwazo kwazo, huna makando kando? Kwa hiyo kama una mtaalamu yoyote ambaye ni yuko karibu yako ambaye anaweza akakusaidia, hebu jitahidi kumwambia akakuwekea mambo yako ili uwe tayari kufika kwenye ndoto zako hizo za utajiri, kufika ndoto zako hizo za mafanikio, kufika kwenye ndoto za kupokea hiyo riziki inayokuja kwako katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Alafu kitu kingine, siku ya leo nataka niwape ofa. Nataka niwape ofa ya namna gani? Kila mtu atakayeweza kusubscribe chaneli yangu na akanitafsiria ndoto kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa kwanza mwakani, nitakuwa na tafsiri kuanzia watu ambao tayari wapo kwenye chaneli yangu, yani ni wafuasi wangu. Ukiota ndoto yoyote usisite kunipigia, usisite kuja kwenye WhatsApp yangu ukanielekeza ile ndoto, mimi nitakutafsiria bure pasina gharama yoyote ile ndoto utakayokuota, ili mradi tu nijilizishe kwamba wewe umesha subscribe chaneli yangu, wewe ni mfuasi wangu. Nitahitaji majina yako alafu nitahakiki. Nikisha hakiki nikikuta wewe ni mfuasi wangu katika chaneli yangu, nitakutafsiria ndoto yako bure pasina gharama yoyote. Kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa kwanza, watu mliopo kwenye chaneli yangu na wale ambao ni wageni wanaoangalia chaneli yangu, wewe kinachotakiwa uingie kwenye hii ofa, wewe subscribe chaneli yangu tu, takutafsiria ndoto yako ya aina yoyote. Eleweni kwenye kipengele cha ndoto, takufanyia hivyo bila wasiwasi wowote. Karibuni sana, endeleeni kunisikiliza mimi Dr. Chikalamoto, na endeleeni kunifuatilia ili uweze kupata elimu ya kiroho, ya kimwili pamoja na kiakili, uweze kujitibia wewe mwenyewe ulipo hapo hapo, uweze kukamilisha mambo yako ukiwepo hapo hapo, au nipigie simu kwa namba ya 0784994048 ili niweze nikakutatulia changamoto uliyokuwa nayo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.